Mchezo mwingine wa kiporo wa EPL, ligi kuu soka nchini Uingereza bwana, leo uso kwa uso mwalimu Pep Guardiola anakwenda kukutana na aliyekuwa kocha msaidizi ambaye alikuwa anashirikiana kazi na mwalimu Guardiola. Namzungumzia raia wa Hispania Mikel Arteta, ambaye kwa sasa hivi tunavyozungumza bwana, inafahamika kuwa anakinua kikosi cha washika mitutu wa London Arsenal Football Club. Kwa hiyo leo uso kwa uso kwa mara ya kwanza Arteta anakwenda kukutana na Guardiola, lakini akiwa anaifundisha klabu nyingine ambayo anakwenda kuifundisha ili iweze kumfunga Manchester City. Kwa hiyo huu ndio utofauti ambao upo katika mchezo wa leo kati ya Manchester City dhidi ya Arsenal. Na mchezo huo utapigwa majira ya saa 5 usiku ambapo utapigika katika dimba la Etihad Stadium, huku Man City wakikaribisha Arsenal katika mchezo huo, ambapo leo pia ni mchezo mwingine wa pili ambao utapigwa baada ya ufunguzi katika mchezo wa Aston Villa kutokana na ligi kusimama kwa muda mrefu kutokana na janga la virusi vya corona. Lakini pia tukiangalia rekodi bwana ya klabu ya Manchester City na Arsenal, ni rekodi mbaya sana kwa Arsenal kwa sababu michezo mitano nyuma Arsenal hakufanikiwa kushinda hata mchezo mmoja na amepoteza michezo yote ambayo wamekwisha kutana na Manchester City. Yani ile michezo mitano ukiangalia head to head, Arsenal hakufanikiwa kushinda hata mchezo mmoja, na mchezo wa mwisho ambao walikutana na mchezo wa ligi ya EPL ambapo Arsenal walikuwa pale Emirates Stadium na kuwakaribisha Manchester City, lakini walipata kichapo cha bao 3-0 huku kocha hakuwa ni Mikel Arteta. Kwa hiyo leo utofauti uko hapa kwa sababu Mikel Arteta ndio anakinua kikosi cha Arsenal, lakini pia mwalimu Pep Guardiola ana historia nzuri bwana ya kuifunga mechi tano ambazo amekwisha kutana nyuma klabu ya Arsenal. Je, mwalimu Mikel Arteta atabadilisha utofauti huu na kuweza kuifunga Manchester City leo ili kubadilisha ile rekodi ya Manchester City kushinda michezo mitano nyuma? Haya, mimi sifahamu. Drop your comment hapo uniambie mwanamichezo, lipi EPL imerejea na burudani imerudi tena, kwa sababu hii ni ligi pendwa basi duniani hapa. Mimi naitwa Eid Mola, asante sana kwa DSTV. We out you.